Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Yes, mambo ni vipi? How are you? Naamini kwamba uko poa. Habari ni aje, ni vipi shabiki wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ukiwa pande zozote zile Tanzania, Kenya, UG kwa maana ya Uganda, lakini pia kwingineko kote ambako unakuwa unatutizama hivi sasa. Barani Afrika, bara la Ulaya, Amerika, Asia, kote huko naamini kwamba mambo yanakuwa yanaenda fresh kabisa. Sasa leo bwana, nina story kutoka kwa mrembo ambaye anafanya poa sana kwenye game ya filamu, anafahamika kwa jina la Wema Sepetu, the Tanzanian sweetheart. Sasa bwana amekuja kutoa mpya bwana. Unajua Wema Sepetu anaandamwa andamwa sana kuhusiana na masuala ya kupata mtoto na nini. Sasa leo amekuja na mpya kwenye hiyo hiyo sekta. Sasa kabla sijakujuza ni kitu gani ambacho Wema Sepetu amezungumza bwana au amekiainisha kuhusiana na swala la mtoto, basi bonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tuende sawa. Kwanza kabisa nikukumbushe tu kwamba Wema Sepetu ndio aliibuka bingwa kwenye shindano la Urimbwende Tanzania kwa maana ya Miss Tanzania mwaka 2006, na ndio kipindi hicho ambacho alishiriki na Jokate Mwegelo, lakini pia ndio kipindi ambacho akina Aunty Ezekiel kipindi hicho na vitu kama hivyo hapo, lakini pia baadaye akapata umaarufu sana kupitia sekta ya filamu Tanzania. Kipindi fulani pale akaja kudate na Diamond na watu wengine wengine na vitu kama hivyo. Sitaki kukumbushia sana, lakini yote kwa yote nitaka tu kukujuza kwamba Wema Sepetu ni nani, ili usije ukachanganya sana ukahisi kama da Wema ndiye mjua leo ndo yule yule anayezungumziwa hapa au vipi? Ndo huyo bwana. Sasa issue ya Wema Sepetu pamoja na watoto imekuwa ikizungumziwa sana mtandaoni kwa sababu mpaka hivi leo bwana Wema Sepetu hajawahi kupata mtoto na wala hajawahi kuonesha dalili za kupata mtoto, japokuwa huwa anazungumza mara kadha wa kadha kwamba anatamani sana apate mtoto na anatamani sana kuitwa mama kama ambavyo wenzake wanaitwa na vitu kama hivyo hapo. Sasa leo amekuja kuibuka na mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana, ameweka posti akiwa na mtoto akiwa amemkumbatia. Sasa kitu ambacho kimewatisha wengi na kuibua mastaa wengi bwana ni caption ambayo ameweka pale, ameweka chini kwa maana ya maelezo ambayo ameyaweka kwenye description. Wema bwana kwanza anatuthibitishia wazi kwamba namna ambavyo alivyokuwa amemshika yule mtoto bwana alitamani akimbie naye guys. Amesema, ameandika kwamba nilitamani nikimbie naye wala. Oho, God please bless me with my own someday. Akaweka kushukuru pale, amen na vitu kama hivyo hapo. Kwa Wema Sepetu anasema kwamba yani anatamani sana na anamuomba sana Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupata mtoto ambaye awataishi naye vizuri kabisa. Ishu kama hiyo hapo ikawaibua mastaa wengi sana Tanzania, lakini pia mashabiki mbalimbali wakatoa maoni pale wakimwombea heri Wema Sepetu kwamba naye siku moja aweze kupata mtoto kama ambavyo amekuwa akitamani kila siku, basi na yeye aitwe mama na vitu kama hivyo hapo. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameweka comment pale ni msanii wa muziki wa Singeli, anafahamika kwa jina la Dulla Makabila. Binafsi anamwambia tu kwamba utapata inshallah. Lakini pia Was yeye akawa ameandika Mama K, na kuhusiana na Whozu hapa bana lina story yake. Lakini pia Aunty Ezekiel kama ameandika inshallah. Lakini pia Official Nandy, huyu hapa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, Nandy naye pia amecomment. Pia Kusa, msanii wa muziki wa Bongo Flava naye design kama akacomment. Lakini pia nimeona Malkia Karen ameweka comment pale amen. Lakini pia mwigizaji Faiza Ali naye pia ameweka comment yake hapo akimtakia kila la heri Wema Sepetu. Vile vile kwa Martin Kadinda naye pia amemtakia kila la heri Wema Sepetu. Nikirudi pale kwa Whozu bana, yeye amecomment kwa Mama K, kwa maana ya Mama K, unajua K ni kifupisho lakini mara nyingi wanaona inatumika kwenye mama kijacho na vitu kama hivyo. Sasa kwa hivi sasa Whozu anahusishwa sana kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Sasa alivyoweka comment ya Mama K pale, wadau bwana wakaja wakatiririka sana chini yake na vitu kama hivyo. Mmoja kati ya watu ambao wamekuja kutiririka chini ya Whozu ni @D890, yeye akaweka Whozu. Lakini pia mwingine ni Leticia, naye pia amekuja kumjibu Whozu akaweka Tu emoji kama anashangaa fulani hivi. Lakini mwingine ni Judith Daniel, yeye ameweka tu Whozu Chibaba, Mungu awabariki. Yeye kwa ametumia hashtag ambayo mara nyingi Wema Sepetu kwa amemuita Whozu akimuita Chibaba, kwa hiyo pale akaja ka connect dot kwamba Mungu awabariki sana. Lakini mwingine ni Kinana One, yeye ameweka tu kwamba Whozu Mama K kweli ama nawe Mangi unaleta habari za michongo, japo hukoseagi, maana tunda sasa kavunwa tunda, Wema naye aonyeshe wema chap pande naye. Afu maneno ni mengi sana, acha tu mimi niishie hapo na vitu kama hivyo, but all in all ni kwamba Wema Sepetu bana leo ndo amekuwa on trend sana, watu wengi wamefuatilia sana na vitu kama hivyo. So tusubiri tuone, ya Mungu ni mengi, kwamba kitu ambacho anakitamani kinaweza kuja kutokea au vipi. Ehe, alafu mambo yatakuwa fresh sana kwa sababu mastaa wenzake wote ambao aliibuka nao kina Wolpac na Aunty Ezekiel, hivi sasa wana watoto wao kina Zamaradi Mketema, wale marafiki zake, wana watoto na wana family, amebaki yeye tu na vitu kama hivyo hapo. So what's next ni kukumbusha tu kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwa litasomeka subscribe, alafu mambo yatakuwa fresh. Alama ya kengele ndio sehemu pekee pia ambayo na ukibonyeza utakuwa unapata notifications zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeweka story kupitia Umela Amika kwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.